العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Enyi ndugu Waislamu wa masjidi hii, nichukue fursa hii na nafasi hii muhimu na adhim kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku nikimuomba Mwenyezi Mungu anipe takwa kabla ya ninyi, kwani ya walladhi ya'muru an-nasu bit-tuqa wa ghayra taqi, atakayewaamrisha wenzie mazuri na yeye si mzuri, hana tofauti na mshumaa au na kibatari. Unaangazia watu lakini wenyewe unateketea. Namuomba Mwenyezi Mungu mimi nanyi asijalie katika hao. Khutba ya leo itazungumzia ni nani rafiki yako. Mnajua Uislamu haujaacha kitu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka amefanya miujiza mingi katika dunia, na taarifu ya muujiza hiya amrun au huwa amrun khaliqun lil'ada, khariqatun lil'ada. Ukisikia maana ya muujiza ni kitu kinachovunja kawaida ya kibinadamu. Sasa miongoni mwa miujiza yake ni mingi, takriban 1000 au na zaidi. Wa akbar muujiza, na muujiza wake mkubwa Al-Qur'an. Muujiza mkubwa wa mtume ni Qur'an, na ndio maana yeye mwenyewe alikuwa amevaa mwili wa Qur'an. Saida Aisha siku hizo Radhiyallahu ta'ala anha aliulizwa kaifa khuluqun nabii, hebu tueleze tabia za Mtume Muhammad. Aliulizwa na Abdallah bin Mas'ud, naye akamwambia amma la taqra'u al-Qur'an, kwani wewe husome Qur'an? Kana khuluquhu al-Qur'an. Ukitaka kujua tabia zake Mtume ni Qur'an. Kana kalqur'ani yamshi baina an-nas wa yatufu fil aswaq, ilikuwa ni kama Qur'ani inayotembea kwa watu, kwa sababu ukiona jambo limeamrishwa ndani ya Qur'an, wa mwanzo kuamrishika nalo ni yeye, na ukiona katazo basi yeye ndo wa mwanzo kukatazika. Ahmad Shauki asema li aimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama balu haliki dhulumat. Waislamu kuliani mwao wana tochi mbili, wana nuru mbili, nuru ya Qur'an na sunazi Rasulullah, lakini wanatembea katika kiza, kiza cha ilmu, kiza cha akhlaq, kiza cha kheri. Utafikiri dini yao si nuru wala mtume wao si nuru. Allahu akbar, inna dina Muhammadin nurin wa aqwa wa aqwa muqila. Kwa hiyo muujiza mkubwa ni Qur'an, na miujiza mingine katika miujiza yake maneno yake ni mujazun mabna walakinaha adhima almaana. Mtume miujiza mingine maneno yake madogo mafupi, hii usisahau. Ukihesabu miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tambua anaongea short message, lakini ni very important. Hakuwa na maneno mengi, anaongea kidogo, lakini ni ujumbe mkubwa, na watu wakimsifu kwa hayo na wakimtembelea. Hata mtu mmoja siku moja akamtembelea nyumbani kwake, alipofika kumtizama ile shakhsia yake, huyu ndo Rasulullah. Pengine alitegemea akifika nyumbani atamkuta labda nyumba nzima anajaa peke yake, kamwona wa kawaida tu akijoin na masahabaze, hujui mpaka uambie huyu ndo Muhammadur Rasulullah. Akaambia, ya Rasulullah, ausini, naomba unipe nasaha zako, kwa sababu kaambiwa na maneno ya ajabu makubwa, na huu ndio ukweli. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu vile alivyomwezesha, ana mambo hususi, ana mambo specific kwake. Ndio maana tunasema fahuwa bashar la kalbashar. Allah ni mtu lakini si kama mtu wa kawaida, lakini ni mtu, si malaika, si jini, ni mtu, ana tabia za kiutu. Lakini kuna mambo amepewa. Miongoni mwa mambo, ya'lamu ma fi nafsi, unachokiwaza anakijua. Kwa hiyo mara nyingine fatwa alikuwa akimpa mtu fatwa, ashamfanyia operesheni, akimtizama tu anajua wewe fatwa gani inakufaa. Huyu bwana alipokuja, ausini, niusie, tumekumtizama, akasema huyu kisirani, huyu hana subira. Basi Mtume akamwambia maneno matatu, la taghdab. Yani ndio kushamaliza hivi, sio tuweke kigoda nianze sasa kukuambia nkuvute sikio. Maneno yake madogo tu, short message, na katutupia dongo. Allah anasema yule mtu ambaye akili yake imekamilika, maneno yake huwa machache, anayebwabwaja hamnazo, kwa sababu hata mwenda azimu huhesabiwa yale maarifa yake kwa kupunguza kusema. Takiwa Muislamu useme kidogo, na si kila kitu lazima useme. Na kama kusema ni fedha, basi kunyamaza ni dhahabu. Asukutu salam. Lakini wewe ukiguswa utajibu. Saa nyingine kumjibu mtu Kama kutema mate angani, si lazima itakurudia. Alikuwa mwingi wa kunyamaza, na ndio sifa za watu wema. Hata idha khatabahumul jahiluna qalu salama, hawasemi sana. Niusie, akaambia la taghdab. Kisha ambia nimeshamaliza hivi, nimefunga safari, maneno niloelezwa ndio hivi. Hata hizi hutuba za Ijumaa ni ubinadamu tu, lakini kasema kasratul khutba wa tulul kunut, khutba kuwa fupi na sala ikawa ndefu, ni dalili huyo mtu kazama. Lakini unakuta hutuba masaa 5, sala sura kubwa inna atainaka kul huwallahu, bado. Mtume aliona watu wataenda kazini, kuna mambo mengi, lakini watu wenyewe ndio washakuwa hivyo, tachelewa kidogo kuja msikitini, na sala, jambo la sala linakuwa refu kidogo, kwa sababu kuna utamu ndani yake. Lakini siku hizi tuswali haraka haraka, twendeni tukatembelee wagonjwa, ili jambo la sala hili. Na nyie mnaye swali mkimaliza mje mtoe sadaka zenu. Yaani mtu anasali huko tayari tension hazina roho. Angalia Ramadhani hizi. Ramadhani unajua kikawaida sala ya magharibi ni ndefu kuliko sala ya Isha. Muadhi alirefusha sala ya Isha, Mtume ambaye utaka uwe fitna. Lakini qiraatu mufassal kuanzia suratu Hujurati hapa kuna kipande cha kusoma kidogo magharibi. Lakini magharibi zimelazimika hasa za Ramadhani kuwa fupi, kuwa fupi, na hasa kwa ajili ya iftari. Angalia siku moja, na watu washazoea hivyo, inna atainaka kul huwallahu. Siku moja Ramadhani moja, imamu akapita mbele akaanza kusalisha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza ukivuta sana wanakasirika. Arrahmanir rahim, waladdallin, amin. Bismillahir rahmanir rahim. Akawa amesahau sura ya kuendelea, walimkumbusha qul huwallahu ahad, tia qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, salamu alaykum, salamu alaykum, au sasa Mtume maneno mafupi, la taghdab, siwe na hasira. Yule bwana akasema huyu ana mambo mengi kichwani, leo acha nimwache. Kesho kaja na mizigo yake, nililala hapa kwako, leo nafikiri nina safari, fa usini, nipe nasaha. Mtume mbele, la taghdab, siwe na hasira. Akasema na leo siondoki. Kesho akaja asema faraddada miraran, karudia mara tele, ndugu yangu nataka mawaidha, nipe nasaha. Akaambia la taghdab, vile vile tu. Yule bwana akasema message yenyewe ndio hii, hata sijui nini maana yake, wacha tu niende. Akaondoka nyumbani. Sasa ndugu zetu wa Arabu, adna sabab liauha alasbab yuharibu ba'dhum ba'dha, vita jadi yao kitu kidogo tu watu wanatoa na roho. Ukoo wake siku moja ukachokozwa, wakaenda kupigana. Sasa mara nyingi ukoo wake unashinda, safari hii wakawa wameelemewa, wakaulizana, mbona leo tumepigika hivi? Shujaa yetu hajaja, na alikuwa shujaa katika ule ukoo. Hem, kamwiteni fulani. Wakamfuata akamwambia, leo tumepigwa kwa sababu wewe hujaja. Mmepigwa ndio, kidhalili kabisa, pia haiwezekani. Na kuja sasa hivi, hasira zikampanda, akashika jambia, akashika ngao, akashika mkuki, akashika upanga, mahasira yamempanda. Wallahi, anafika mlangoni anakumbuka kilima cha Mtume Muhammad, la taghdab, acha hasira. Na hili tu ndio lilisababisha umeacha mke mzuri na kumrudia humwezi, na hili tu ndio umefukuzwa kazini. Hasira, wazungu wasema anger is rose, hasira hasara. Hakuna mwenye hasira akafanikiwa.
Akasema leo ngoja nijaribu, ni adjust, ngoja niache hasira. Akakaa chini, kafunga mlango wake, kalala ndani. Wale wakaenda wakang'olewa meno, wakauawa. Wakarudi waambia, mbona umetuangusha bwana, tumeshindwa leo. Akawabadilikia, ambia nyie Waarabu, hebu acheni hasira. Mimi nimetoka na kuja kufanya vitu vyangu, nilipandwa na hasira. Maana ili upigane lazima uwe na hasira. Lakini mtume wa Waislamu aliniambia hebu acha hasira. Leo nikasema ngoja nifanye on test. Nikasema siendi. Nilivyojizuia, sikupoteza viungo vyangu, sikuacha wajane, sikuacha mayatima. Kilma la taghdab. Kwa nini nisitamke shahada? Akasema shahadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadur rasul. Hata yale maneno tu wanaoyatoa watu husilimu, huiona haki. Lianna Allah wadaa alhaq, Mungu ameweka haki katika ulimi wa Mtume Muhammad. Sasa tukiona maneno yake, hebu yaandike kwa wino wa dhahabu ndani ya moyo wako. Mada ya leo inahusiana na hadithi yake akisema, ad-dinu al-mar'u li sahibihi. Maneno makubwa haya. Hey. Anasema dini ya mtu ipo kwa rafiki yake. Yaani narudia tena kusema, ukitaka kujua dini yako iko wapi, shekhe, ipo kwa rafiki yako. Kila mmoja wenu atizame nani amfanye rafiki. Hebu jifikiria hapo, wewe rafiki yako ni nani? Ni nani kipenzi chako? Basi nitakwambieni maneno, wala msipepesi. Rafiki yako akiwa amenyoka, dini unayo. Ukiwa na rafiki amepinda, dini huna. Kwa sababu ubaya una nguvu kuliko wema, ubaya una nguvu kuliko uzuri. Hivyo ndio ilivyo. Yaani rafiki mwema na rafiki mwovu, rafiki mwovu ni rahisi sana kukuathiri kuliko rafiki mwema, na hivi ndio ilivyo, hasa awe mke au awe mume, umekwisha. Kuna watu wameharibikiwa shauri tu ya marafiki. Nikikuonesha ubaya una nguvu, watokee madaktari 10. Alafu hawa madaktari 10 wampime mgonjwa mwenye maambukizi ya ukimwi, mwenye virusi. Madaktari 9 wakasema mzima. Alafu mmoja tukasema ana virusi, mimi nimeona. Wafikiri watasema basi, wote ishabatilika taaluma yao, wataanza kupima upya. Angalia ubaya kidogo umeharibu. Lakini hawa hawa 10 wampime mgonjwa, 9 wamuone huyu ana virusi vya HIV, alafu mmoja awe mzima, wala hawapimi tena, ambia shekhe, karudie tena vipimo vyako. Ubaya una nguvu. Nani rafiki yako? Wewe rafiki yako ni nani? Kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao utaharibikiwa fikirta daraini fi dunya wal akhirah, hupati bara wala pwani, umeyumba, hupati dunia wala akhira. Kuna marafiki 10, lakini kwa sababu Mtume kasema tusiongee sana kwenye hutuba, pengine nitakuelezea watano tu. Kuna rafiki namba 1, Sheikh, ukiwa naye elimu kwako itakuwa kituo cha polisi, utosoma maisha. Rafiki huyo muepuke mno. Kuna rafiki kila ukikaa naye unajua maneno yanaathiri, hasa yawe ya kisiasa, asiasia. Kuna rafiki ukikaa naye anakuambia haipi elimu umuhimu wowote. Walosoma wako wapi Sheikh? Ni mama ntilie tu ameolewa. Walosoma wako wapi? Makonda wa daladala tu. Unasoma sana ili iweje? Pesa si lazima usome. Na wakati maisha ya kileo, anna ma'arakata al-yawm ma'arakata al-ilm, vita vya kileo ni vita vya kielimu. Hali imezidi kuwa ngumu kwa sababu tumekosa maarifa. Niulize mie, nenda ofisi za serikali, nenda ofisi za hospitali, nenda kwenye mashirika, utakuta vibinti vidogo anapata mshahara milioni 10. Elimu. Watu wengi wameinvesti kwenye elimu. Anayekudanganya usisome amekumaliza. Anayekunyima elimu amekubali uwe mtumwa. Nataka niseme tu kwa mfano, leo hii kuna Samahata Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair yuko kule BAKWATA. Wengine watasema wamepitishana pitishana, ni sawa, basi tunaomba mpitishe na mwanaye kama mwanaye hajakaa darasani. Wanapitishana, lakini kuna sababu imewafikisha pale. Utasema chama tawala ni CCM, amewekwa rais wao, mfano tu, sawa, tukupe wewe na ule urais ukae pale. Iko sababu. Elimu mabwana, hasa maisha haya ya Dar es Salaam, ukiwa huna elimu, kazi zako za tabu tabu, kubeba beba mizigo, kazi mbaya mbaya. Lakini alosoma hata kama ni injinia katoka nje, anateleza, anateleza. Wasomesheni watoto wenu wapate elimu. Angalia Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, nubia bi iqra wa ursila bi mudaththir. Mtume cha kwanza kupewa jukumu la utume, kaambiwa haruhusiwi mtume darweshi. Kwanza aliambiwa soma kwanza Muhammad, soma. Na ana elimu huyu, ana elimu. Angalia Waingereza wanasema huyu Muhammad hakuwa na power ya mali, lakini amewezaje kukonvinsi ulimwengu mzima? Ana elimu. Angalia alipokuwa akitupangia, alikuwa akitupangia system ya vita, system ya jeshi, system ya zaka, kiasi ambacho mtu anasoma miaka 7 mpaka 15 jamia bado hajamaliza elimu yote ya Mtume Muhammad. Mtume alikuwa msomi, maswahaba walikuwa wasomi, wanavyoni ni wasomi. Sasa kuna rafiki ukiwa naye utakuwa darweshi shekhe. Elimu itakuwa kituo cha polisi kwako, na kama unasoma naye saa nyingine mnatoroka shule, si rafiki mwema. Maisha ya Kiislamu hayatoi nafasi ya mjinga hata kidogo. Elimu, huyo rafiki wa kwanza. Rafiki wa pili ukiwa naye, kuna rafiki wa pili ukiwa naye shekhe, utaonekana umerukwa na akili hata kama unazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda vitu vitatu: akipenda ndoa, akipenda kusali, akipenda ajmal al-atur, perfume, mafuta mazuri. Shurahu wanasema mafuta mazuri ni kwamba alikuwa anachagua watu wa kukaa nao. Wewe una heshima zako, unatembea na mtu watu wanaambiwa avae nguo, yeye anavua nguo yake. Unatembea na mtu kasuka na yeye ni mwanaume. Unatembea na mtu kanyoa viduku, kavaa maringi, mvuta bange. Yaani hata kama una akili za sawasawa, unajua kitu muhimu katika society ni heshima. Hivi sasa tukiwa msikitini humu kama masahaba, ukitoka nje watu unaokaa nao mpaka unabadilishwa majina, haipendezi Muislamu. Kuwa smart. Kuna watu ukiwa nao hata posa upewi. Fulani ndio ukaposa, mbona nakaaga na wale wauni wauni, na yeye mwenyewe atakuwa muuni yule. Kwa hiyo kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao heshima huna. Weka ulinzi nje na ndani. Ulinzi wa kwanza, we mwenyewe usiishushe heshima yako kwa chochote, na watu wasione ila wakaishusha heshima yako. Mtume vyote hivi alikuwa kiblock, hataki heshima ya mtu ishushwe wala ya kwake ipotee kabisa. Heshima, unajinasibisha na nani wewe? Kujinasibisha ni kubaya. Waweza ukawa baa, umenunua soda, hata ukanywa ukasema bismillah, anayepita huyu mlevi. Hata kama hujaenda kulewa, si mazingira yako. Dini ya mtu ipo kwa rafiki yako. Si kila rafiki tu, si kwamba ujisikie tamu, jiweke smart na ndio Uislamu, kwa sababu hao wananyoa dini, wana athari. Narudia tena, ubaya una nguvu kuliko wema. Utatembea na mtu ajiheshimu, na wewe utakuwa, wewe unakuwaje na rafiki? Maneno mawili tusi, maneno mawili tusi, na wewe utazoea hizo tabia. Huyu ni rafiki namba 2. Kuna rafiki namba 3, ukiwa naye shekhe utakuwa omba omba mpaka unakufa, na hii ni aibu. Mtu smart, Mwenyezi Mungu akupa mikono na miguu, unaishi vipi kuombaomba? Nitoe buku, nitoe buku mbili, 5,000, nipambe basi. Wakubwa mpo, haya tusaidiane. Haiwezekani. Kila siku ukikaa mahesabu yake. Msikiti wa Takwa kila baada ya sala wanatoa sadaka pale, twende tukaombe pale. Sijui kule kwa mzee Bakhresa wanatoa, mwisho unakuwa sawali. Mtu anayeomba atafufuliwa hana nyama usoni, kwa sababu kuomba bila dharura ni haramu mutlaq.
Kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao anakupambia, yani mtu unamkuta amevaa smart alafu anaomba. Unaombaje? Unamwombaje mwanaume mwenzio? Kitu kidogo tu, jamani, na mimi nisaidieni, unaomba kupitiliza. Ukufika hapo, kuna rafiki amekupa athari, itakiwa uwe mbishi, siombi. Hakuna alozaliwa na pene wala shilingi wala noti. Naombaje? Allah wa sote, we born to suffer, tumezaliwa kuhangaika, nitapata one day yes, one day yes, na innamal a'malu binniyati, na utapata kweli. Lakini anayeombaomba huwekewa pazia la ufukara, hakinai na hapati. Fa idha saalta, Mtume asema ukitaka kuomba fasalillah, muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, kama unataka msaada mtake msaada Allah. La tasalna bani adam hajatahu wasalu alladhi abwabuhu la tughlaq. Usiombeombe watu, hawana sifa ya kuombwa, muombe Allah. Allahu yaghdhabu an tarakta su'alah wa bunayya adamu hina yus'al yaghdhab. Ukiacha kumwomba Mungu apendi, ukiombaomba watu wanakuchoka, hata kuahidi bwana njoo anakuchoka. Kwa hiyo kuna baadhi ya rafiki ukiwa nao wamekusababisha kila siku unatembea kwenye mataasisi kuombaomba, tunaomba mtusaidie, tunaomba mtusaidie. Hata pasipostahiki dini ya Mungu unaiombea, hadi dini ya Mungu ndio imekuwa maskini kiasi hicho. Pakiwa sehemu kuna msiba, hiyo michango nipeni mie, kwa sababu wewe kuomba huoni vibaya. Hapana, isiwe hivi. Mimi nitafanya yote hapa kwenye michango, hebu mpeni fulani. Rafiki namba 2, rafiki namba 3, rafiki nambari 4 ukiwa naye shekhe, utakuwa mtumwa wa madeni, utakuwa unadaiwa kila saa, anakuonesha channel za kukopa. Rafiki nambari 5 ukiwa naye utarudisha registration mapema kwa Allah. Wote tuna usajili miaka 20, miaka 50, lakini mwendo unaoenda nao na marafiki zako utakufa mapema. Afadhali huyo kuliko hao wawili wa mwisho. Kuna rafiki ukiwa naye atakutoa nyumbani kwenu, atakupeleka jela, na wengi wamewakuta. Huyu mtu wa matukio, kwa nini unashikana naye shekhe? Unaambia mtu anauza bange, anauza drugs, anamiliki silaha, ni jambazi, anauza unga. Na wewe kabisa, bwana fulani haogopi bwana, alafu ni rafiki yako, mkatae mapema, utahusishwa. Ukimwona mtu ni hatari, kaa naye mbali. Hebu nenda siku moja gerezani, kawatizame watu walioenda kule, si makosa yao kusababishwa. Usikubali kuponzwa. Kuna rafiki ukiwa naye, wallahi anakutoa nyumbani kwenu salama, unakwenda kuozea jela na utoki shekhe, mpaka ije kubainika haumo kibarua, ushaikuwa rumbane mpaka umechoka. Ukimwona mtu ana skendo haeleweki, kaa naye mbali, mabaina samai wal ardhi. Ayyuhalladhina amanu khudhu khidrakum. Kuchukua tahadhari ni sehemu ya imani. Sayyidina Muadhi anaambiwa na Mtume, hakuna uchamungu kabla ya kufikiri, kabla ya kutenda au kusema chochote. Think before doing, fikiri mapema ndio uchamungu. Kuwa na tawila mada, mtizamo wa mbali. Sahaba mmoja Mtume anasema, inna Allaha, Mungu anakupenda wewe, inna fika khaslatain yuhibbuhum Allah, alhilmu wal ana. Una sifa mbili Mungu anazipenda, upole na umakini katika mambo. Amiliana na watu kwa umakini. Vijana wenu watahadharisheni. Mtoto wako wa kiume anaenda kucheza PlayStation huko, hii hatari. Huko ndo atakakovutia bange. Kweli amefuata PlayStation, yaliyomo yamo ndani. Ukifika pale wauni watupu wamejazana. Ukimpata mtie mkongoto, asiandamane na watu wabaya. Dini ya mtu ipo kwa rafiki yake, na rafiki anaathiri kuliko chochote. Ulikuwa hujui bange, sasa hivi wewe unavuta bange, unalewa, unazini, kilichokupelekea marafiki. Kuna vijana wa kiume walisalimika, hawajui alistimnaa bi mubashara, masturbation. Hivi sasa hawajaoa, hawana nguvu za kiume, washajichua, ni mapoti na story wanazoshare, washaharibika fikra zao. Muislamu hakai na kila mtu.
Nashukuru Mungu bwana. Sisi wakati tunakuwa marafiki zetu walikuwa madarueshi, akili yao kusoma soma dini tu. Hata hizi stories sijui masturbations tunakuja kusikia kumbe kuna kitu kama hicho, tumesalimika. Lakini wengi wanalia hivi sasa, wamejiharibu, hawana maana. Wako chuo wanasoma story wanawake tu na wanajiliwaza, wanaharibu umri wao. Marafiki, marafiki. Kwa hiyo kuna rafiki ukiwa naye utakwenda jela mapema. Rafiki wa mwisho, rafiki wa mwisho ni rafiki ambaye Allah, majuto ni mjukuu. Rafiki huyu kwa nini hukumkimbia? Kuna rafiki ukiwa naye Sheikh, utajuta mpaka utakufa. Unajua kuna ile kujuta, alafu baada ya muda utarekebisha. Niliazima pikipiki yake nimeigonga bwana, ananilaumu, ananishtaki, mtachanga changa, mtalipa, mtamalizana, basi ushajuta mara moja. Lakini kuna majuto ukiyapata, wallahi hayaishi mpaka unaingia kaburini. Kilichokuponza ni rafiki tu basi. Umekuwa na koti la marafiki. Hao marafiki ni marafiki wabaya. Angalia mfano, kuna kijana mmoja. Kijana huyu nyumbani kwao maisha yao mazuri, akaoa mke, mke mwenyewe maisha yake mazuri. Tena kijana huyu alikuwa maskini, ni kijana wa Kiarabu, mchapakazi, mzuri, anapendeza, inavutia sana. Wakapata good life, wakawa mke na mume wameshibana, wameombewa dua na wazee, wanapendana. Wakaanza kupata maisha, wana magari mawili matatu, wana vijumba viwili vitatu. Kijana wa kiume akapata marafiki, wanavuta sigara, wanavuta bange, wanauza madawa. Anakuja anapiga nao story pale, wanafungua marungi, wanakula, wanaenda kulia kwake. Yeye anaamini kwa ajili ya story. Mke wake anamwambia, mimi nikisikia moshi wa sigara kichwa kinaniuma. Wife, usiwe na wasiwasi, tunajifungia huku. Kidogo kidogo naye akaanza kula marungi. Kidogo kidogo naye akawa anavuta sigara. Vuta mshikaji, mbona uko kama mtoto? Ndio utu uzima yenyewe huu. Mara akavuta bange maskini. Alipovuta bange, kumbe wale lengo lao wataka wamfanye mteja wa unga. Mtoto huyu wa Kiarabu akivuta unga, hizi nyumba zote atauza. Ilikuwa kuwavutisha watu unga ni mtaji, kuharibu watu ili upate kipato. Ndio maana China ukiwa muuza unga unanyongwa, na hii ni sawa tu. Vijana hawana maana, wanatetemeka kama mashine, wanauliwa. Wakampa drugs, katumia shisha, katumia bange, katumia pombe, kilichobakia bado madawa. Vuta kidogo, choma kidogo, baadaye akawa sasa mteja, hawezi kulala mpaka aipate, anaumwa, akawa anabwia na akijiona ana pesa anatumia dozi kubwa mpaka kawateja. Akaanza kumwibia mkewe mpaka yeye mwenyewe kujiibia. Naam, mwisho wa yote kauza nyumba, kauza gari, ndoa imekufa, kamtesa mkewe. Huyu mke aliishi maisha mabaya na watoto mpaka leo watoto na kuoa washaoa, hawamjui baba yao ni nani, na wanamlani mpaka kesho. Mpaka leo anaishi jalalani, wanasubiri lini atakufa, hata kujinasibisha naye. Kaharibu maisha yake. Kila anapoona watu anajuta, wameniponza wale rafiki zangu. Haya ni majuto mpaka unakufa. Na watoto wa kike hivyo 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 hivyo, watoto wa kike, mtoto mwema kapelekwa na wazazi wake shuleni, basi kasome utukomboe kiumaskini, kapata mashoga, wanaenda night club, anadanganywa. Unajua mwanamke kwa mwanamke mwenzie anaharibika mapema. Juma anakutaka wewe unaogopa nini? Angalia amekupa simu, angalia amekupa hichi. Mwisho kabisa mtoto wa kike anachukuliwa, anapelekwa na shoga yake, na wengi wametokea, anapewa soda, amewekewa pombe ndani yake, amewekewa kidonge ndani yake, wanabakwa, wanatiwa mimba, na siku hiyo hiyo anapata maambukizi, anapata na mimba. Ameshindwa kusoma, yuko nyumbani anauza vitumbua. Hakuwa na hizo tabia. Marafiki. Ndio maana katika zile protocol za kulea watoto inatakiwa kuna kitu wazungu wanakisema, wewe mzazi, kuna kitu kinaitwa check In kuingia ndani ya maisha ya mtoto wako. Si kweli eti mwalimu ni mzazi, mzazi wa kwanza wewe, na wewe ndio mwalimu wa mtoto. Ingia undani wa maisha ya mtoto wako, mfuate skuli, mwambie marafiki zako wewe ni kina nani, unajua nini kuhusiana na maambukizi, niambie, kwa sababu mtoto kwa mzazi ana imani kubwa kuliko chochote. Baada ya ukubwa wa Mwenyezi Mungu, kinachofuata ni mzazi. Anaweza asimkubalie mwalimu, lakini wewe akakusikiliza. Mfuate shuleni, usimuache. Muulize marafiki zake, mwambie hao marafiki mabaya sitaki kukuona nao. Shirikiana na mwalimu, mumlee huyu kijana. Mlikuwa mnataka awe na masters, mlikuwa mnataka apate PhD, mlikuwa mnataka asomee uchumi, atusaidie nyumbani. Kaenda kuleta mimba, wala hakutumwa akabebe mimba. Marafiki, dini ya mtu, Mtume anasema ipo kwa rafiki yake. Hizo zinaa ulizozipata marafiki, na wengine wanajifanya hapo ndani ya dini, lakini wahuni, hawakufai. Nguvu za kiume huna, kila siku unafanya masturbation, unadanganywa ndio hatua za ukuaji, umekwisha. Na masturbation ina hasara 70, miongoni mwazo kuleta umaskini mkubwa, kuchosha akili, kukosa maamuzi. Kilichokupelekea hukuzaliwa tu wewe unajua masturbation, umetongozwa na marafiki wabaya. Adinu almar'i li sahibihi, dini ya mtu ipo kwa rafiki yake. Tizama rafiki yako nani, na leo hujachelewa. Iftah safhatan jadidatan, fungua ukurasa mpya, unaweza. Wasikupoteze. Tuna vijana wengi hawatamani kuwa walivyo, wameingia kwenye madawa, wamekuwa wateja, wanaumwa, wanakufa. Kilichowapeleka ni marafiki. Wanatamani wallahi nao wawe sehemu kama hii, wasemee dini, wanatamani wasali, lakini wamepata marafiki. Mashetani miongoni mwa binadamu na majini. Huyu shetani wa kijini ana nafuu, ukisema tu audhu billah akashakimbia. Lakini huyu shetani wa kibinadamu huyu kuna kazi, piga audhu zote unaye, timing tu. Hasa awe mke, hasa awe mume. Rafiki huyu pia angalia. Kuna baadhi ya vijana wazuri kabla hawajaoa, walivyooa tu wezi, walivyooa tu hawaheshimu wazazi, wametengana na wazazi, walivyooa tu basi wamekuwa hawasali tena, kaingia na rafiki mbaya. Na watoto wa kike ndio hivyo hivyo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze inshallah. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati wa qudusihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمن مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر وأقم الصلاة.